Na tumekutana na upinzani mgumu of course, sema kwa sababu tuna timu bora, tuna uongozi bora, mashabiki bora. Kwa pamoja tuliungana, tukashikamana, ndio hichi leo tulichokivuna.
Kwa shukrani zako kwa Yanga ni unawapa kina nani?
Shukrani zangu za ubingwa huu, kwanza nawapa uongozi, cha pili wachezaji, cha tatu wadhamini wetu, cha nne mashabiki. Mashabiki, yes, GSM. Mashabiki wamekuwa ni watu ambao wanaisapoti timu, wanaiombea timu, wanapokosea wachezaji tunawasupport, hatuwalaumu. Viongozi wetu tunawaamini, wanachotuambia tunakichukua na kukifanyia kazi. Wadhamini wetu wamekuwa wanatusapoti pakubwa. Kwa hiyo kwa ujumla tunawashukuru kila mtu alotuombea mema, hata nyie waandishi wa habari pia tunawashukuru kwa sababu mlikuwa mnapeleka habari zetu, malalamiko yetu, viongozi walikuwa wanawafikia kupitia nyinyi. Kwa hiyo ni kila mtu aloiombea mema Yanga, na hata kama hukuiombea mema ila ulituletea kipaza tukazungumza, viongozi wakasikia, basi tunakushukuru.
Hivyo Pacome ni mtu mwingine, sawa eh? Kwa hiyo tunaambia waandishi wa mchongo wanapokaa katika video vyao wanaongea ongea habari zao hizo, wasifananishe wakiwa na njaa zao, basi watafute njia kupata hela, sio kufananisha vitu na kuvinajisi vitu. Pacome, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua. Ile ni habari nyingine, kuitwa national team ya Ivory Coast huko majeruhi na kwamba bwana aje hivyo hivyo, huyo ni mtu mwingine. Mpanzu hatukatai, sisi ni watu wa mpira na tunakubali kwamba Mpanzu mchezaji mzuri, lakini sio kumfananisha na Pacome. Mpanzu sasa hivi kama kina Nkane, sio mbaya, kina Nkane unaweza kumfananisha hivyo sawa bwana, lakini yule Mpanzu akitaka awe mchezaji aende kwenye vilabu vinavyojua mpira, sawa eh? Aje kwenye vilabu vinavyojua mpira. Hawa Simba, sawa bwana, hawa Simba walitukimbia tarehe 8 hapa. Leo hii wana hii scenario wanaionyesha hii hapo ni kama wameonewa, wamefanywa nini? Hajaonewa chochote. Tarehe 8 tumekuja hapa, mechi imepangwa masaa mawili kabla, mechi imeahirishwa, si ndio bwana? Tumeondoka, tunasumbuliwa tu, sio ndio bwana? Lakini leo hii mechi ya 15 imesogea tena mbele, sawa bwana? Leo hii imekuja kupigwa tarehe 25, imepangwa tarehe 25. Wanasusa, wanakimbia, lakini unajua kudunda kwa marage ndio kuiva kwake. Yaani marage hivi bila kudunda dunda. Tulikuwa tunajua tu, waache wakimbie kimbie, tutakutana hapo. Tutakutana hapa Lupaso. Simba waendelee kutengeneza timu. Na Simba hii, na Simba hii, na Simba hii. Kama marefari wa nchi wangekuwa marefari wanachezesha mpira kama hawa walokuja leo hapa, Simba zile nafasi ya 8 na huyu Fadlu asingekuwepo. Sio unasema kocha bora huyu? Mimi nakuapia kama huyu marefari wangecheza mpira kihaki, marefari wa nchi, Fadlu hayupo sasa hizi. Sasa Simba kwa nafasi ya 8 ungekuwa nayo kocha. Lakini kwa sisi waandishi wa habari wanakupanga kikosi eti namba 1 Kamara ndio huyu. Namba 2 kule Shabala Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 Hamza. Yaona Hamza anakimbia kama kapiga magoti, mfananisha na kama Ibrahim Bacca. Hivi kwani wana akili hawa? Hawa waandishi wetu wa habari wana akili, wengine wana nani? Yaani Hamza mfananisha na Bacca au na Dickson Job, basi wanawatoa hao. Waache hizo habari, waache hizo habari. Yanga imetengeneza timu kwa miaka 4, tumepambana. Engineer ametengeneza timu na aliwaambia mimi sitapambana kwa unafi. Mimi nitaleta, mimi nimechagua kwa rais wa Yanga, nitahakikisha Yanga inakwenda level nyingine. Nitaleta wachezaji walikuwa bora, mishahara bora, management bora, matokeo yake ndo haya. Simba zikafika mara 5 na wasipoangalia watakula hata miaka 10 watakuja wanageuka hapa.
Bwana, mimi nawapongeza sana klabu ya Yanga, nawapongeza na mafansi. Mafansi wanaipa nguvu sana timu na nawaomba waendelee kuwa na moyo huu juu ya timu yetu ya Young African. Maana napataga maswali mengi. Navaga jezi za Simba na kujaga kwenye ngoma za Simba, lakini kiukweli mimi ni Young African damu. Sema napenda kuisupport Simba kwenye ngoma za kimataifa.
Kwenye basi muangalie buti ile lina mbuzi.
Basi la Simba linatembeaga na mbuzi.
Linatembeana na mbuzi. Ndio maana mara ya kwanza wakazuiwa kuingia kwa sababu ya mbuzi. Sasa leo mbuzi waliwasahau wapi?
Furaha yako ikoje baada ya kuondoka na ushindi katika mchezo wa leo?
Furaha yangu yani imepita kiasi kwa sababu ushindi umekamilika mambo yote. Kwa sababu raha ya Yanga kwanza kumfunga Simba.
Hakika.
Na mimi nafikiri sana swala la dabi na Simba limekwisha. Kwa sababu utata hakuna. Tushapiga mara 4, mara 5 tumewapiga. Ubingwa tumechukua mara 4 na leo tena tumewekea fainali, maana ndio katika fainali ya kwanza Yanga na Simba kukutana.
kushinda sisi. Kwa hiyo furaha ya tatu imeongezeka hiyo.
Pengine nyie mnaona mnawazidi wapi watani wenu baada ya kuwafunga mara tano mfululizo?
Hawana timu.
Kwa mwaka huu mchezo tu.
Wanaokota okota. Wewe umemuona Mpanzu leo?
Kimchezo tu mwaka huu.
Mimi natafuta Mpanzu simuoni mle ndani.
Mpanzu, mimi nataka kuuliza Mpanzu na Panzi, nani Mpanzu?
Kimchezo unajua, ngoja nikwambie. Safari hii Simba walitenga timu yao msimu uliopita walikuwa mbaya.
Mpanzu kawa Panzi.
Wakatengeneza timu kweli, wamejitahidi, wamefika mpaka fainali katika shirikisho. Lakini ilikuwa bado haijafikia kuizidi Yanga.
Wamefika kiujanja ujanja brother, kipapatu papatu.
Ndio maana na safari Yanga wao wanapenda sana kubebwa, wanapenda sana kubebwa na waamuzi.
Wamefika kipapatu papatu brother. Yaani finali wamefika papatu papatu.
Ndio maana safari umeona kama ile alopigwa goalkeeper ile ingekuwa waamuzi hapa isingekuwa penalti ile.
Wamekula sana nauli, hatimaye wamekuja. Wamekula sana nauli.
Lakini wanasema wao hata refa huyu wa leo amewabeba nyie kwa sababu ile ilikuwa sio
Wamekula sana nauli.
Kweli mjomba,
penalti.
Ah, sio penalti, mtu kaingia info kabisa, kampiga miguu.
kweli kweli.
Unataka penalti je?
Okay.
Na yule kama isingekuwa penalti ingekubali ile kanzu alomvesha, ilikuwa anaweka wavuni. Yaani ile kakubali lawama kuliko feria, lawama kuliko fedhea ndo ile.
Malema amekufa bila taarifa.
Kushinda kwa leo tafsiri yake kwamba nyie mmekataa kwamba mechi ya Simba na Yanga isiitwe dabi tena.
Hakuna dabi.
Haito tena mpaka watafute mechi yoyote ile angalau wapate draw kwetu ndio itwe dabi, lakini hapo dabi tena hamna.
Hakuna dabi. Ah, dabi sasa hivi Azam. Brother, Azam tumegawana naye point ile ndo dabi.
Maana hakuna upinzani. Mara tano mtu unampiga tena upinzani uko wapi?
Azam tumegawana naye point ile ndo dabi.
Eh?
Pengine mnaona leo mmewazidi wapi watani wenu?
Kila maeneo, kila idara.
Umeona?
Mmewazidi sehemu gani watani wenu?
Kila idara.
Idara zote.
Kila
Idara zote.
Kila mahali, kila
idara.
Idara zote tumewazidi.
mahali.
Idara zote.
Mpaka viongozi.
Eh?
Mpaka viongozi.
Kila idara viongozi wana viongozi wa mpira wale.
Viongozi wako vyao, labda hata mambo ya utendaji vile vile.
Wana viongozi wa mpira usipotee brother. Hawana viongozi wa mpira.
Wanao.
Hawana.
Ah, tunashukuru sana.
Mai wangu alikuja kinyonge, mimi sina kinyonge.
Okay.
Mai alikuja kinyonge.
Au ulikuwa huna uhakika?
Mai nilikuwa sina aje. Nilikuwa kinyonge kwa sababu sijajua kama mai wangu atakuja geto.
Lakini si waliposti taarifa kwamba atakuja uwanjani.
Taarifa wameposti baada ya ile kuamka asubuhi leo ndo wameposti.
Lakini tarehe ilishapangwa tarehe 25.
Tarehe imepangwa, lakini wao wakaa kipingamizi kwamba waje au wasije. Walisema tarehe yao 15 ambaye mechi ya tarehe 22 wamecheza pale na Kagera Sugar, akasema hii ndio mechi ya mwisho ambaye tunavunja kambi, hatutopeleka mechi aina yote ambayo tarehe 25. Kwa hiyo mimi nikasema nikalazima niwe unyonge. Kwa hiyo baadaye nikaja kuona kwamba Mai amekuja ile tarehe ambayo 25, ambayo ile tarehe 24 alifanya mazoezi Bunju kwao kimya kimya, ila watu walijua kwamba Simba amefanya mazoezi kimya kimya. Ile tarehe 25 asubuhi nilikuwa unajua kutoka nini? Nilikuwa najua kama Mai wangu aje kwa sababu kutokana kwamba Mai hajajipanga vizuri, lakini baadaye nikaja kumwambia Mai anakuja mida saa 8. Nilivyomuona nilikuwa niko kwenye furaha nzuri na sherehe nzuri.
Mara tano mfululizo mnamfunga mtani wenu. Mnatamani endelee kuitwa dabi au mtafute wa baba wengine?
Mimi niseme bwana, mimi naombea bodi ya ligi na TFF. Naambia tena hii awamu ya pili ambaye ligi kuu itakapoanza msimu ujao 2025 2026. Mimi naomba hii Simba na Yanga waanze mapema ili tuondoe ya matabaka le ambaye akubaki kwamba nisubiri awamu ya mwisho nifanye vipi. Ligi kuu itakapoanza msimu 2025 26, naomba bodi ya ligi sawa, naomba TFF, Simba na Yanga waanze awamu ya kwanza baada ya kucheza ngao hisani, mechi ya kwanza kutane tena ili tuondoe mtafaruku, sababu mechi ya kwanza tarehe 8 hatujacheza, tarehe 15 hakuna mtafaruku wote, tarehe 25 tumecheza. Hii hatuhitaji tena na hatutaki, sababu hii ni aibu. Haiwezekani wewe refari aje atoke nchi nyingine aje afundishe huku kuja hapa kwetu, na maana kwamba sisi vigezo vyetu hatuna, ina maana tunaonekana kwamba tuna usimba na uyanga. Kwa hiyo naomba bodi ya ligi mechi inapoanza mzunguko wa kwanza Simba na Yanga waanze mara kwanza na wa pili wamalize tena mzunguko wa pili. Hicho ndo changu cha kuzungumza.
Rama.